Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuhakikisha duka la vipodozi linapata faida ni mwendelezo wa video yangu niliyotoa mwaka mmoja uliopita, jinsi ya kuanzisha biashara ya duka la vipodozi. Baada ya kufanikiwa kuanzisha duka la vipodozi, baadhi ya wajasiriamali wamekumbana na changamoto zinazozuia biashara kupata faida. Baadhi ya changamoto zimekuwa kubwa kiasi cha kutishia kuendelea kuwapo kwa maduka ya vipodozi. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya biashara za maduka ya vipodozi zimefilisika baada ya muda mfupi tu tangu kuanzishwa. Video hii inaeleza jinsi ya kuendeleza biashara ya duka la vipodozi kuhakikisha inapata faida. Yapo mambo muhimu manne yanayochangia duka la vipodozi kupata faida. Moja ni udhibiti wa manunuzi wa bidhaa za vipodozi. Mbili, uwekaji wa hesabu za bidhaa za vipodozi. Tatu, upangaji wa bei za bidhaa za vipodozi. Na nne, utangazaji wa biashara ya vipodozi. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kudhibiti manunuzi ya bidhaa za vipodozi kuhakikisha biashara inapata faida. Sasa hebu tuangalie udhibiti wa manunuzi ya bidhaa za vipodozi. Mjasiriamali usipokuwa mwangalifu katika kudhibiti gharama za manunuzi ya bidhaa za vipodozi, kuna uwezekano mkubwa biashara yako kupata hasara. Sidhani kama utakubali biashara yako ipate hasara kwa sababu umeshindwa kudhibiti gharama za manunuzi ya bidhaa. Sasa basi, zipi ni taratibu nzuri za kudhibiti manunuzi ya bidhaa za vipodozi? Ziko taratibu tatu muhimu za kudhibiti manunuzi ya bidhaa za vipodozi. Namba moja ni taratibu za kupata muuzaji bidhaa wa jumla. Mjasiriamali unatakiwa ufanye uchaguzi mzuri wa muuzaji wa vipodozi kwa jumla atakayekuuzia bidhaa nzuri na kwa bei nafuu. Hii ina maana kuwa unapaswa kufanya utafiti ili ufanikiwe kupata muuzaji wa jumla ambaye atakuuzia bidhaa nzuri na kwa bei nafuu. Wapo wauzaji wakubwa wa jumla wa bidhaa za vipodozi ambao wanaweza kukupatia bidhaa nzuri na kwa bei nafuu. Usinunue vipodozi kutoka kwa wauzaji wadogo au wafanyabiashara wa kati wa vipodozi. Hawa wanaweza kukupatia bidhaa ambazo ni ghali kutokana na wao kuweka malipo yao ya uwakala. Kama una mtaji wa kutosha, agiza vipodozi moja kwa moja kutoka nje ya nchi. Hali hii itakufanya upate bidhaa bora na kwa bei nafuu. Namba mbili ni utaratibu wa kuweka bidhaa store. Inapendekezwa kuwa bidhaa zote za vipodozi unazonunua ni lazima kwanza uweke store badala ya kuzipeleka moja kwa moja dukani. Kila bidhaa ambayo iko store inatakiwa iwe na kadi yenye maelezo ya bidhaa husika ambayo imegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni tarehe ya kupokea bidhaa. Sehemu ya pili ni aina ya bidhaa iliyonunuliwa. Sehemu ya tatu ni idadi ya bidhaa inayopokelewa, na sehemu ya nne ni idadi ya bidhaa iliyopokelewa dukani, iliyopelekwa dukani. Namba tatu ni uwekaji wa hesabu za bidhaa za vipodozi. Inapendekezwa kuweka hesabu za bidhaa zote zinazonunuliwa na zile ambazo zinauzwa kwa wateja. Kuna aina mbili za hesabu za bidhaa zinazowekwa. Ya kwanza ni hesabu inayowekwa kwenye kadi ambazo ziko store pamoja na bidhaa, na ya pili ni hesabu inayowekwa dukani kwa kutumia daftari au kompyuta. Hesabu za kadi ambazo ziko store zinatakiwa kulinganishwa na zile zinazowekwa kwenye daftari au kompyuta.
Kuhakikisha usahihi wa hesabu za bidhaa iliyonunuliwa na ile inayouzwa kwa wateja. Uwekaji wa hesabu za bidhaa husaidia kufahamu kiasi cha fedha kinachotakiwa kutengwa kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa mara inapomalizika. Suala la uwekaji wa hesabu za bidhaa za vipodozi litaelezwa kwa kina kupitia mada zinazokuja. Mada yetu inaishia hapa na karibu kuangalia mada zetu zinazofuata kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.